Nikizungumzia kuhusiana na mechi ya jana kati ya Yanga Sport Club pamoja na KMC, ile ilikuwa ni mechi ya hisani kama walivyotangaza watani wetu kwamba walifanya kwa ajili ya kuweza yani ni kama kumpongeza mama yetu, rais wetu mpendwa kwa mwaka mmoja, yani toka alivyoapishwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2011, na jana ilikuwa ni tukio muhimu pekee la kuweza kuazimisha siku hiyo ya kuweza kufikisha mwaka mmoja. Mimi kwa maoni yangu kwamba walifanya ni kitu cha msingi na cha busara ili kumpa na mama hamasa kwamba kulingana na nchi yetu ya Tanzania ni kubwa. Wizara ya Michezo kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kina hata viwanja vyetu vya mikoani, ilikuwa shida kubwa ilikuwa ni kwenye kodi upande wa nyasi bandia. Lakini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutuondolea kodi katika uagizaji wa nyasi bandia. Hilo ni mafanikio makubwa sana hasa kwenye Wizara ya Michezo, kwa sababu ilikuwa kweli ni shida. Unaagiza nyasi, watu walikuwa wanashindwa kuagiza nyasi kwa sababu ukiingiza nchini kodi yake ilikuwa ni kubwa sana. Lakini mama ameliangalia hilo na kweli kalifanyia kazi, na hatimaye sasa hivi na imani kabisa Wizara ya Michezo kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais, kama watasimama imara kweli wakabeba viatu vyao, nafikiria kabisa kwamba viwanja vyetu mikoani hatutasikia tena viwanja vimejaa maji, vitakuwa viwanja vya kisasa na vitamvutia kila mtu, na hata ligi zetu za ndani zitatizamwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi kwa mujibu wa kulingana na mazingira ambayo tumeyatengeneza. Serikali kama imeweza kutoa kibali cha kuweza kuongeza shule nyingi za michezo, basi tutapata wachezaji wengi ambao tunaweza tukauza nje kwa gharama nyingi na tukaingiza pato katika taifa letu. Cha msingi tu wizara hasa TFF wanatakiwa wao washirikiane na wizara husika kwa kuangalia changamoto ambazo zipo zinazosababisha vilabu vyetu visifanye vizuri au timu yetu ya taifa isifanye vizuri. Nadhani Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alilizungumzia kwa nini timu yetu ya kitaifa tunashindwa na Zambia, Malawi, Kongo, ambako wenzetu sisi hapa nchi yetu ina amani. Wenzetu Kongo wamepigana vita na nini, lakini bado wanatushinda kwenye timu ya taifa. Timu ya Simba Sport Club ndiyo timu pekee nchini Tanzania ambayo inawakilisha taifa hili kwenye mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo mimi napenda wote kwa pamoja, utani tunauweka pembeni, lakini kwenye taifa tunasema taifa kwanza. Tuiombee timu ya Simba, ndio timu pekee ambayo inatuwakilisha na imetufuta machozi.